Lakini ningependa kusema katika ujinga wa kimagharibi leo hii ambao sasa na sisi tunaambukizwa, ni mtu kupitia chombo chake cha mawasiliano kama simu au kompyuta kutafuta marafiki wa mbali kwa jitihada zote, ili hali jirani yake na ndugu yake si rafiki. Yaani katika vituko vya dunia sasa hivi ni zile jitihada za kutafuta marafiki kupitia simu na kompyuta, lakini wakati huo huo jirani yako na ndugu zako si marafiki, na wale unaowapita njiani huwasalimii wala hutaki urafiki, lakini unatumia masaa 2 kutafuta marafiki wa mbali kupitia simu. Haya, si kituko hiki? Ungekuwa ni mkweli wewe ungeanza na hawa waliokuwa karibu. Na ndio wataalamu wanasema kwamba ule uhusiano na maingiliano yale yanayokuwa face to face, uso kwa uso, yana nguvu zaidi kuliko mawasiliano katika vyombo hivi. Lakini yale pia yanatengeneza social capital, jamii yenye afya. Lakini yale ya uso kwa uso yanaijenga jamii yenye afya zaidi. Wewe huji msikitini, unataka kushiriki kwa simu mambo ya msikitini. Kwa vipi? Kwa kukosoa au kwa kuchangia au kwa kusema, lakini huji. Ndio ushiriki wako tunaokubali ni ushiriki mzuri, masha Allah. Aliyekufa umemwambia pole, michango ilikuwa pale na wewe umetuma 20,000, kikao kimefanyika ukawaambia watu niwakilisheni, na ukawaambia tuko pamoja. Tuna appreciate hilo, lakini linaweza kujenga kweli kama kila mmoja akiamua kufanya hivyo? Tutakuwa tunakutana hewani tu, lakini ardhini hatukutani. Kwa hivyo lile linajenga mahusiano, lakini linalojenga zaidi ni lile la kukutana moja kwa moja. Ukiwepo pale karibu, unaweza ukasema jambo, ukakosoa jambo, ukashiriki katika utendaji wa jambo.